Michongo TV.
Mheshimiwa Tawida, Mheshimiwa Mbatia.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa hii ya kuchangia Wizara ya Elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri na naibu wake kwa kazi kubwa wanazozifanya. Tunawapongeza, jitihada zenu zinaonekana na mnafanya kazi vizuri. Mheshimiwa Waziri na kikosi chako chote unachofanya kazi tunawapongeza, na kama Watanzania hatuna la kuambia zaidi ya kuambia endeleeni kuchapa kazi. Sisi tunasimama, ni wajibu wetu kuangalia maeneo gani tunaweza kuboresha ili tukajenga Tanzania kwa nia moja na kwa nia ya kuleta maendeleo kwa wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, umetumia muda wako vizuri na muda mkubwa kuboresha elimu ya juu, na umefanyia haki na umetendea haki. Michango ya wabunge itaendelea kuboresha katika malengo yako na misimamo yako ya kuitaka kuifanya Tanzania iwe na elimu bora na yenye malengo na yenye ufanisi. Ndio maana halisi ya michango inayotoka ndani ya bunge. Lakini Mheshimiwa Waziri, chukua fursa muda uliobaki, tukiwa na sisi kama wabunge wenzio, tuungane kwa pamoja tuboreshe elimu ya msingi. Muda uliokuweko kwa sasa, tumia muda wa kuboresha elimu ya msingi. Umetumia muda ipasavyo kuboresha elimu ya juu. Sasa tunataka tuboreshe elimu ya msingi. Mheshimiwa Waziri, niseme kwa wakati huu, kati ya vitu ambavyo vinapaswa kuboreshwa katika elimu ya msingi pamoja na kupeleka walimu wa kutosha ndani ya shule. Mheshimiwa Waziri, elimu ya msingi tunahitaji walimu wa kutosha. Eka mikakati, shirikiana na mawaziri wenzio kuona mnashusha walimu ili waweze kuwapatia elimu ya msingi ya kutosha wanafunzi wa shule za msingi. Lakini Mheshimiwa Waziri, kwa masikitiko kabisa, yani nilikuta shule moja, nakumbuka Liwale, nimebahatika kutembea Liwale kijiji kwa kijiji. Nilikuta shule ina mwalimu mkuu na mwalimu mmoja, lakini kuna watoto vijana wa form 4 na form 6 wakaamua kujitolea kuwasomesha wanafunzi wa kijijini kwao. Mheshimiwa Waziri, kama kuna watu wanaamua kujitolea ndani ya vijiji vyao, maeneo wanayotoka, kufanya kazi kwa uzalendo, kwa nini tusiwape kipaumbele na fursa ya ajira? Kama Mheshimiwa Waziri, hivi kijana anakaa Kigoma, unamshawishi kumwondosha Kigoma, unampeleka Liwale, mazingira anokumbana nao huwa magumu. Ndio maana kelele kubwa za wabunge kutokuweko walimu wa shule kusomesha, hususan kwenye elimu ya msingi. Walimu wanakimbia kwa sababu ya mazingira wanokumbana nayo. Lakini Mheshimiwa Waziri, ukimchukua anayetoka kijiji kile kile, hata swala la kukaa na makazi kwake atakuwa rahisi. Kama hakukumbana na familia yake ataishi, basi atakuwa ana mategemezi ya pale anapoishi. Mheshimiwa Waziri, kwenye swala la walimu, eka mkakati na uwe mkakati wako kwa kipindi hichi cha bunge tulichokuwa nacho, mwaka mmoja na nusu, ili tuweze kumalizia. Lakini Mheshimiwa Waziri, nimesimama hapa ikiwa mara ya pili nikiongelea swala la Wizara ya Elimu. Kati ya kero kubwa ambayo mimi ndio naitendea dhambi nafsi yangu, kuweko shule na baa ikawepo karibu. Nimeshaizungumza bungeni. Kwangu kimekuwa kilio kikubwa. Haiwezekani tuwe na shule na baa iko pembeni. Hivi kama Watanzania tunategemea nini? Shule na baa iko pembeni, tuna mikakati gani kwa wanafunzi wetu? Tena unazikuta ni shule za watoto wa primary. Tunategemea nini Mheshimiwa Waziri? Hili nilikuomba, niliwahi kulizungumza kwako. Hili Mheshimiwa Waziri halihitaji bajeti, kwamba hili linahitaji tamko. Lazima tujue, haiwezekani jengwe shule na baa hapo hapo. Tunawafundisha nini watoto wetu? Leo mtoto akitaka kununua soda anakwenda baa, akitaka maji anakwenda baa. Lakini kilichonifanya nisimame kuongea, watoto wanafanya mitihani ya darasa la 7, wote wanachungulia nje, mziki unapigwa usiku. Hatuwatendei haki wa Tanzania. Ninalizungumza mara pili nikiwa bungeni. Mheshimiwa Waziri, toa tamko, wenye mabaa waondoke kwenye shule. Tunataka tuwatengezee mikakati wanafunzi wa Tanzania na wananchi wa Tanzania. Anayejenga baa kama mwandawazimu
Tunamwambia aondoshe baa katika mashule, hatutaki. Mheshimiwa Waziri, swala jingine nilokuwa nalo, ninatamani sana kuona tunaambukiza uzalendo wananchi wa Tanzania. Tuanze kuwekea uzalendo kwenye utoto wao. Yaani tukimpelekea mtoto wa shule wa primary kumpelekea uzalendo, tutakuwa na nchi nzuri. Mheshimiwa Waziri, uzalendo uanze kusomeshwa chini. Mtoto wa darasa la kwanza la pili ukimwambia itifaki ya Tanzania hajui. Tumpe itifaki ya Tanzania kupitia wimbo. Waliotunga nyimbo nyingi za Tanzania na nyimbo nyingine wapo. Kwa nini tusiwatumie? Mtoto tangu yuko chini mdogo afundishwe uzalendo wa nchi yake. Haya tunayopigia kelele humu ndani yataondoka. Haya Mheshimiwa Waziri, iwe ni historia ya kuiwekea mkakati, ni kama ni somo la historia basi liwekewe mkakati wa kuanzia chini kuja juu, liwe na uzalendo ndani yake. Haya tunopiga nayo kelele yote yataondoka. Hivi kama mtoto wa Kitanzania tumemjengea msingi wa uzalendo wa historia yake ya Tanzania katika somo la historia ipasavyo, unavyodhani tutapata shida na mainjinia wa nchi hii? Unavyodhani tutapata shida na madaktari wa nchi hii? Wote watawajibika katika misingi ya uzalendo. Uzalendo ni kila kitu, na kati ya mambo mengi tunayofanya tunasahau kuwapa uzalendo. Tumwangalie rais wetu John Pombe Magufuli. Moja ya kitu kinachomsumbua ni uzalendo. Nafsi yake imejawa na uzalendo. Uzalendo ndio unakufanya kufanya mambo mazuri na yenye tija. Tuambukize uzalendo kutoka chini. Tutoe mifano ya dini zetu zote mbili ambazo ni kuu, dini ya Kikristo na ya Kiislamu. Inampandikiza mtoto imani akiwa mtoto. Leo mtoto wa Kiislamu anapelekwa chuoni toka mtoto, lakini dini ya Kikristo ana Sunday school, wadogo wanafundishwa dini. Nini maana yake? Maana yake ni kuweka misingi ya dini akiwa mtoto. Tuweke misingi ya uzalendo kwa watoto wetu tukiwa wako chini. Hatuwezi kuweka uzalendo tukiwa juu. Hawatakuwa wazalendo hata siku moja. Mheshimiwa Waziri, niendelee kukupongeza kazi kubwa unayofanya, lakini pia liangalie swala la riba ya mikopo kwa wanafunzi. Tumia mama fursa yako. Ninatamani nikuhamasishe kama mama, lakini kuna watu watanipa mwongozo. Mama, tumia fursa yako. Hurumia taifa hili. Shikana na kiongozi wetu na rais wetu, tufanye kazi ambayo yeye anataka tuifanye. Mambo madogo tu tukiyarekebisha, elimu yetu itakaa vizuri. Nashukuru kwa hayo machache. Asante mwenyekiti kwa kunipa. Naunga mkono hoja 100%.
Asante.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.